Mahakama Kuu Kanda ya Moshi imetupilia mbali pingamizi lililowekwa na upande wa utetezi la kukataa shahidi wa 18 kwenda kuonyesha ulipokutwa mwili wa mwanafunzi Humphrey Makundi na kukubaliana na maombi ya upande wa mashtaka ya kuahirisha ushahidi wa shahidi wa 18 na kuendelea na shahidi wa 19 ili kuruhusu shahidi wa 18 kwenda eneo ambalo mwili wa mwanafunzi wa shule ya Scholastica Humphrey Makundi ulikuwa umetupwa. Hatua hiyo imekuja baada ya shahidi wa 18 katika kesi ya mauaji ya mwanafunzi wa shule ya Scholastica Humphrey Makundi, wakati shahidi wa 18 Pasco Kileo wakati akitoa ushahidi wake mahakamani, ambapo anadai kwamba wakati akiwa katika shughuli zake alipita pembeni ya mto akiwa anaelekea eneo la Himo na kuona kitu kinachoelea ndani ya maji. Baada ya kuusogelea alikuta kwamba ni mwili wa binadamu na kukuta ukiwa umevalia nguo aina mbalimbali ikiwemo kaush, bukta pamoja na soksi. Baada ya kuona mwili huo katika eneo hilo lenye pori na korongo, alimtafuta balozi wa mtaa pamoja na kumtumia ujumbe mfupi mwenyekiti wa mtaa ili kuweza kumjulisha kuhusiana na tukio hilo. Baada ya hapo aliwapigia jeshi la polisi simu na baadaye kushirikiana na jeshi la polisi kuutoa mwili huo na baadaye kuweka katika gari la polisi baada ya kuopoa. Kutokana na kuwepo kwa kutokuelewana kuhusu swala la umbali uliokutwa mwili huo, upande wa mashtaka omba shahidi huyo kwenda eneo husika kuonyesha eneo ambalo mwili ulikutwa ili kuipa mahakama fursa sahihi ya kutenda haki. Hata hivyo, upande wa utetezi kupitia kwa wakili Patrick Paul wamepinga ombi la kuomba shahidi huyo akaonyeshe eneo ambalo mwili huo ulipokutwa. Ameongeza kwamba kama wanahitaji kuipeleka mahakama eneo la tukio, wasubiri hadi pale mashahidi wa pande zote mbili watakapomaliza kutoa ushahidi, na kufanya hivyo kutaigeuza mahakama kuwa sehemu ya ushahidi. Akijibu hoja hizo, wakili wa upande wa mashtaka Joseph Pande amesema wanamuomba shahidi kwenda kuonyesha eneo la tukio na sio kwenda kutembea, na wanapokwenda eneo la tukio sio mahakama inakwenda kukusanya ushahidi, bali ni shahidi kuonyesha eneo tukio lilipotendeka. Baada ya kuwepo kwa mapingamizi hayo, Jaji Freeman Matogolo amesema kwamba huyo sio shahidi wa mahakama bali ni shahidi wa mashtaka, na kusema kwamba kusubiri hadi upande wa utetezi kumaliza ushahidi ni kuminya haki, na kama watasubiri hadi kesi ifungwe ushahidi haitawezekana tena. Ameendelea kusema kwamba kuwanyima fursa ya shahidi kuonyesha eneo ambalo mwili wa mwanafunzi ulikutwa ni sawa na kunyima fursa katika kesi hiyo. Ameendelea kusema kwamba mahakama imekubaliana na ombi la mashtaka kwa shahidi wa 18 kuahirisha ushahidi wake na kuruhusu shahidi wa 19 kutoa ushahidi wake. Shahidi wa 19 ambaye ni Afande Tenga amesema kwamba tarehe 13 mwezi wa 11 2017 alipokea maelekezo kutoka ofisi ya upelelezi na baadaye walielekea katika shule ya Scholastica na kukutana na uongozi wa shule pamoja na wanafunzi, ambapo taarifa za awali zilithibitisha ni kweli kuna mwanafunzi anaitwa Humphrey Makundi kutokuonekana shuleni. Amesema baada ya kuwepo kwa taarifa za kukinzana walitaka kujiridhisha, ambapo tarehe 17 mwezi wa 11 2017 waliomba kibali cha mahakama kwenda kufukua mwili katika eneo la makaburi ya Karanga. Baada ya kutoa mwili huo makaburini, baba mtoto huyo Jackson Makundi alitambua kuwa ndiye mtoto wake kwa kuwa alikuwa na jino lililomeguka pamoja na kumtambua kwa nguo alizokuwa amevaa. Baada ya hapo walianza ukamataji wa watuhumiwa wa mauaji akiwemo mwalimu wa nidhamu wa shuleni hapo Laban Nabiswa pamoja na mlinzi wa shule hiyo Bwana Hamisi Chacha, ambao waliambatana kwa pamoja kwenda eneo la makaburi ambapo mwili huo ulikuwa ukifukuliwa. Kesi hiyo inaendelea katika Mahakama Kuu Kanda ya Moshi, ambapo AyoTV pamoja na millardayo.com itakuwa inakupa update ya kila kinachoendelea kuhusiana na kesi hii.